Sasa siku ya leo sisi tumekuja Walmart na tuko na shopping yetu, niko na list hapa hivi, na nafikiri leo tutacheza game, na game ambayo tutacheza sasa itakuwa mimi na Mama Jimmy to guess bei ya kila kitu moja moja tu. Kama tunakaribia kuchukua kitu fulani, to guess hii kitu tunaona ni pesa ngapi. Mwenye atakuwa karibu na bei ya hiyo kitu ata win hiyo round. Mwishowe tukuje kuhesabu nani aliwin sana. Mwenye anajua bei ya vitu. Mama Jimmy kama anajua bei ya shopping ama Papa Jimmy ndiye anajua bei ya shopping. Juu saa zingine hata mimi sihesabu, naweka tu.
Kweli hauangaliangi.
Naweka tu, natupa tu ndani, natupa, alafu hata sijui bei ya vitu. Alafu mwishowe kabla kulipia kila kitu, sisi wote tu guess vitu itakuwa pesa ngapi. Alafu ndio tulipie tuone nani alikuwa right, nani ata win ku guess bei ya shopping. Hiyo ndio itakuwa game yetu siku ya leo. So shopping ndio hii.
Sisi unajua
Handwriting yangu mbaya mbaya. So twende.
Twende.
Kipenzi changu twende. Ready?
Yep.
Kipenzi changu, nishikeko mkono.
Cha moyo. Leo unanipenda.
Kwani sikupendangi siku zingine Mama Jimmy? Huh?
Papa Jimmy ana pretend kwa kamera.
Nakupenda.
Ni jokes.
Ujinga.
Si hata wananiambianga hivyo.
Ama ushike kamera. Nataka kushika.
Hapana, we shika.
Haya, sasa Mama Jimmy, wewe ndio utachukua kata ama nichukue?
Oh, hata tulikuwa tumesahau.
Mimi sijasahau, wewe ndio ulisahau.
Acha nichukue.
Haya, sasa tuanzie wapi? Mimi naona cha tuanzie hapa. Kuna kitu moja Mama Jimmy, ona griddle.
Watermelon.
Hii kitu nimeandika ya kwanza. Griddle ni kitu ya kupikia ile nilikuwa nimekuambia. Tuanzie tu hiyo.
Ni guess. Ni guess. $22.
Nilikuambia. Sasa unajua hiyo hatuwezi guess, wewe ni mkora wewe.
$22.
Nilikuwa nimemwambia. Sasa hiyo hatu nini? Acha nione iko wapi. Unajua uzuri ya duka ya hapa wanaweza kuambia ni wapi. So ndio hii inaonyesha iko aisle H32. So mimi ni kutafuta tu aisle H32 penye iko, na naona ndio hii vitu, unaona line ya H ndio hizi. So H32 iko pale. Mama Jimmy.
32, 32.
Yep. So ndio hii H32 ndio hii hapo juu. So ndio hii hapa. Mama Jimmy mkora ameguess 22.
Ndio ya kupika waffle.
Naona ndio hii 22, lakini juu alikuwa amesikia. So Mama Jimmy unataka uwekeko?
Mimi ni winner.
Utajisikia kuweka?
Sasa tunachukueko hii ya kupikeko.
Wow, brand new.
Haya, angalia next niangalie.
Sawa, sasa next nafikiri tutaenda kwa granola bar ama tuende kwa sparkling water.
Sparkling water yuko
Sasa sparkling water ni huku. Maziwa iko.
sasa hiyo ile maziwa umechukua juzi na hata watutumii, hata watoto hawajakunywa muda.
Maziwa nimechukua juzi juzi.
Tuseme
Haya, sasa sparkling water utaguess ni ngapi?
$3, $4.
Inafuatana unachukua gani? Unachukua ya Waterloo ama ile ya green hiyo?
Green ni $3 something cents.
Sasa huko unachukua gani leo?
Waterloo ni $4.
Ni $4.
Nachukua ya $4
Haya, $4 na cents ngapi?
na 50 something cents.
$4 50 something cents. Yes, exactly. $4, $4 53 cents.
53.
Mimi nita guess $4 na 17 cents. Sasa tuone nani atakuwa right, si ndio?
Mimi ni huku huku.
Sawa. Sasa acha tuende huko. Huko mbele. Haya, sasa ndio hizi hapa. Sasa oh, mimi ndio right. Mimi ndio right tena sana.
Ulisema nga?
Sasa ona 376. Haha. Angalau niko mbali bado.
Lakini mimi niligesi.
Eh?
Ulisema nga?
Eh?
Na ile yangu iko yangu.
417 ndio hii. Ndio hii hapa.
Oh, kumbe naye ni bei chini, sikujua hivi.
Eh. Unachukua mbili. Haya.
Ama ni change type ingine.
Sasa ukitaka jaribu jaribu zingine. Sasa mimi niliguess, ona Mama Jimmy. Mimi niliguess $4 17 cents, wewe uliguess 4.53 ama?
Niliguess 453.
Sasa mimi niko karibu. So Mimi nimewin round 1. So Baba Jimmy 1 point, Mama Jimmy 0 points.
Ah ah, mimi sikuwa nasema hii. Hii ndio najua iko bei chini hizo. Nasema kuna ile yenye eno kama hii ni hiyo.
Ulikuwa unasema Ni hiyo.
Ni?
Eh.
Oh.
Eh.
Kumbe hizi nazo bei chini.
Ile yenye wewe ulisema ni hii.
Oh,
Hiyo ndio ilikuwa hii ndio wewe ulisema hii. Mimi nilisema bei chini ndio hii hapa. Hii ndio ya bei chini. Hiyo ndio tulifikiri iko juu kidogo.
Sasa tuende. Na melon tuende.
Sawa. So next. What next? What else?
Ilikuwa nini?
Hii iko sawa, hii imekutosha. Sparkling water mbili. Unajua hii inatusaidia kupunguza kilo. Saa zingine ukiwa na njaa iko na tuseme ni maji tu na half flavor kidogo, but sukari hakuna na hakuna calories, so inakufurisha tumbo kidogo. Si ndio Mama Jimmy? Tunapenda kutumia hiyo wakati tumehisi kuwa na njaa. So kando na hiyo, sijui nichukue type yangu pia moja nijaribu, lakini sitaki kurusha rusha pesa vibaya. Haya, next. Yenye itakuwa karibu hapa ni granola bar zako
Water. Granola bar.
Ama zetu ziko huku.
Ziko?
Sasa tu guess bei kwanza.
To guess bei.
Nimewahi kukuguzia ni ngapi sasa, kama utakumbuka.
12 ni kama $12.
Hiyo ilikuwa ya box mbili.
Box moja $6.
Six what? Guess cents exactly.
Cents ni
$6 and what?
53 cents.
Mimi nita guess na hiyo nafikiri iko karibu but nimesahau. Unajua naye nilikuwa najua bei lakini nimesahau.
Huyu unajua anajua sasa na
$6 23 cents. Umeguess ngapi? 6 53.
53.
Mimi nimesema 23 ama?
23, eh.
Sawa. Haya, twende. Ndio mama, ndio hii hapa.
Iko
Hapa hivi. Huku mwisho mwisho pale. Nafikiri nabahatisha tu. Mwenye hata sijui. Guess guess tu.
hapa ni Macereal, machakula. Hii ndio watu wanajanga.
Chakula kama yote.
Ndio hii kuku.
Iko mahali fulani hapa. Sasa hii weka kando kwanza. Bas, ndio hii nimeipata. Mama Jimmy, how do you see?
Ndio hii.
Hii ndio type yenye ulipenda.
Oh,
Unaonaje? Nani ameshinda?
$5 91 cents.
Sasa nani ameshinda?
Nani ameshinda?
Sema ako tu, sema ako, sema ako, sema ako.
Hakuna mwenye ameshinda. Hakuna
Ah, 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 sema mwenye ameshinda.
Mimi nimejaribu.
Judy, wewe umeanguka.
Mimi.
Eh.
Hata wewe hujashinda, wewe sema ni 23.
Ah, yani ni bora mwenye ako karibu.
Mimi nimepita. Mimi
Sasa nani ndiye amekuwa afadhali?
Mimi.
Ah, ah, wewe ulisema $6.53, mimi nilisema 6.23. Na ni 5.98.
Sasa mbona last time ilikuwa mingi, saa hii ni kidogo?
Ah, ni bora tuna guess. Sasa mimi nimeshinda.
Wewe ulisema sema macents ilikuwa ngapi?
Mimi ni mshindi. Yeah, lazima uguess.
Sasa huyu anajua ndiye anani confuse.
Ah, sikujua, mimi nilifikiri ni $6 na cents zaidi.
Acha tugombane hapa
Ona. Mimi nilifikiri hata ni zaidi ya $6.
Aya, tuende nitafute hapa macheese.
Hata unajua tuko tunarudi tu hapo. Ona, tuko tunarudi tu wapi?
Ni nini imebaki?
Ni hapo tu bado.
Wapi hapo?
Pancake ya pancake. Aidha iko hapa ama huko.
Haiko kwa unga hiyo.
Hiyo iko kwa unga. Umekumbuka?
Hiyo iko kwa unga. Sidhani kama iko hapa.
Tuende hapa tuangalie.
Hiyo haiwezi kuwa hapa.
Wacha tuone. Mama Jimmy amesema haiwezi kuwa hapa. Si ndio Mama Jimmy?
Hiyo iko kwa unga. Vitu ya unga ni ya unga.
Ah, wewe sema tu. Utajiaibisha mwenyewe.
Sawa, wacha tuone.
Hii ni nini?
Oh,
Ona hatujaguess bei. Lakini sasa ubaya, sasa ubaya hata mimi nilikuwa nimeshaiona.
Kwani dola 98 cents. Mimi ni mshindi.
Sasa hiyo tumeharibu game yetu.
Mshindi.
Too bad. Haya, sasa unataka cheese gani?
Cheese, wacha niende nijitafutie. Hiyo si ya kuguess, hiyo nataka tu cheese.
Sasa cheese hatu guess juu hiyo ni kubahatisha tu, hata hatujui tunaenda kuchukua nini.
Hatukuandika type na hatujui gani tunataka.
Hatujui. Sasa acha tutafute tafute kwanza, kuna cheese shida type ni mingi. Sasa tutachagua nini? Acha tuangalie angalie kwanza. Sasa cheese tumepata ndio hii pepper jack, nzuri sana. Hiyo haikukuwa kwa guessing game. Sasa Mama Jimmy anataka dressing ya salad. So twende.
Isahani ni ndumbu ya nini kubwa?
Taki ena ni kubwa. Sasa kwanza Pickles ndogo. Sasa inafaa tu guess hapa pickles. Pickles mkebe ndogo. Acha kuangalia, acha kuangalia.
Iko? Si nilikuwa nimekwambia $3 ngapi? 23 cents. Eh, nilisema Oh, sio pickle.
Ulisema dressing ya salad. Eh, sio pickles.
Oh. Sasa pickle ni
Angalia tu mimi. Nataka kuangalia tu bei.
Pickle. Wacha, sitaki kuguess, sijui ni size gani unataka. Lakini 27 cents.
Ile ndogo kama yetu. Ile ndogo. Ile ndogo.
$2.
$2.76. Lakini huko naangalia. Sasa hiyo ni mokora. Tutoe tu hii Hii hatuta guess sasa.
Tuchukue.
Ndio hii hapa. Hata ni bei kumbe.
Niko?
Ndio hii.
Si nimekuambia mimi niko Mimi niko karibu.
48. Au ulikuwa nasoma?
Lakini oh, nilisema huko. Na mbona hii bei karibu ni sehemu na hiyo? Sasa different ni gani? Tuchukue.
Kampuni hii ni ya bei chini, hii ni ile special iko kidogo, ama sijui nini.
Ama sasa situchukue. Yaani special iko nani? Acha tuchukue special tusikufe.
Sijui. Hapana. Mama Jimmy karibu angushe.
Mara ya kwanza kuvaa high heel.
Hii si high heel. Hii ni ukora. Ngoja kwanza tuchukue chupa kubwa, si hii tumeguess, lakini hata kuguess itakuwa fun.
Na hii naona iko ni mzuri.
Lakini unataka nikupe point, si ndio? Unataka ukuwe mshindi. Sawa. Chukua hii mkebe kubwa ya pickles. Haya, Mama Jimmy. Salad dressing, wewe ume to guess kabla uende huko.
Salad dressing.
Kabla kupika huko.
Wacha tuone kuna ya $5.67. Sasa hiyo ndio tutachukua.
Dressing ile ndogo. Na mimi na guess, yani ile ya kawaida. Mimi na guess sasa $4.52.
Sawa, twende.
Haya. Ndio hiyo hapa.
Ni $4.60.
Wewe uliguess ngapi?
$5.67. Sasa
Mimi niliguess $4.
Ngapi?
Hata nimesahau 53 ama.
Wote hujui tumefail wote. Sasa, tuendelee na safari.
Sasa mimi ndio niko karibu. Mimi niko karibu. Sasa mimi ndio nimeshinda. So tuseme point, wewe ulitaka kushinda pickles, si ndio? Sasa wewe umepata point moja, mimi nimepata tatu. Mimi nimepata point ya hii, si ndio? So nani mshindi?
Mimi.
No.
Wewe ulifaili mingi huko. Mimi nilipata ya kitu ya bei kali.
Huyu Mama Jimmy hajui kucheza ama nini? Mimi nimepata za kwanza, ona, angalia, ingefaa tuandikenge ya granola bar, mimi nimeshinda.
Napenda ukisema niko na maharamu. Napenda ukisema niko na maharamu.
Yeah. Wewe uko na maharamu sana.
Sema.
Haya, ona sparkling water, mimi ndio nimeshinda.
Eh, ni yeye ni mshindi lakini.
Eh, sawa sawa sawa. Afadhali sitaki kuwa mtu wa lakini nikishindwa ya ukweli iko sawa, lakini sitaki uniwekee mimi nimeshindwa kama sijashindwa.
Ifai mzaa ashindwe.
Lakini naweza shindwa tu, si game ya mwisho ya Goodwill kwa hiyo video nilishindwa.
Yep.
Sasa wewe ndo umekuwa mshindi. Mama Jimmy, imebaki mushrooms. Mushrooms mkebe itakuwa pesa ngapi ukiona mkebe kubwa?
Mushroom kama ni kubwa itakuwa $4 50 cents.
$4.50. Mimi nitaguess $3.92.
Cha tukubali tu juu wewe labda unajua.
Ah, sijui. Uone nani mshindi? Oh, mimi ndio nimeshinda sana.
Ni ngapi?
Ndio hiyo hapa.
$1.
Ni $3.74. Hiyo mkebe kubwa. Wewe ulikuwa umesema $4.50. Sasa mimi ndio niko karibu. Tuchague moja. Sijui kama hii ndio type mzuri, lakini siku zingine tunanunua hii. Tuchukue hii kubwa. Ama unaonaje?
Utaki yenye mimi nimeshinda.
Ah, za brown. Za brown.
Ndio hizo.
Unataka brown.
Si unaona bei ni karibu yangu.
Hii ni sliced. Nafikiri hii ndio tunachukua ni 398. So sasa
Waka tuende.
Umekwazika, umeshindwa.
Hapana.
Lakini iko sawa, haina shida. Unajua wewe, mimi najua bei pengine hujashika sana. Tena mimi na guess.
E, mimi nakuanga tu nasanya.
guess.
Saa zingine naangalianga.
Lakini mimi unajua pia niko na guess guess tu hata mimi bei
Unajua mimi naenda kwa fruits sana. Baba Jimmy ndio wanapenda chakula. Oh, ndio hizo cherry ndio nitapeleka kesho.
Mimi ndio napenda. Ameniwacha. Acha nimngoje. Ah. Siwezi ngoja, acha niende nimfuate. Bora nikisema na ngoja kutakuwa kubaya.
Sasa hizi watu kesho napeleka kanisa.
Watu wakule huwa tunapeleka yako hafood.
Wow. Ni nzuri. Haya, sasa yenye imebaki Mama Jimmy, imebaki wraps ya tortilla.
Wraps ya tortilla. Hiyo inakuanga wapi?
Hii inakuanga huku mbele. Sasa kwanza guess bei. Ile wraps ya keto itakuwa pesa ngapi ukiona?
Sasa wewe ndio ulinunua mwisho ukule, wewe unajua. Si wewe ndio ulinunua peke yako.
Nimesahau.
Tuseme ni
Tortilla.
$3
Na
na 12 cents. Tuende sasa.
mimi nita guess $3 na 60 cents. So umeguess $3 12 cents, mimi nimeguess $3 52 cents. Ama nimeguess ngapi? Hata nimesahau.
Yep.
Lakini 50 something. Hata nimepotea ama nimeenda wapi?
Kwa sure ni hapa.
Ah, si hapa. Bas, Mama Jimmy.
Ndio hizi hapa.
Wraps ndio hizi hapa. Sasa ni kutafuta zetu za special special.
Ndio hizi hapa.
Za keto, ngoja kidogo.
Ni size.
Ya zero. Ni size
Ah, ilikuwa kubwa kiasi.
kubwa kiasi. Ni hizi basi. Ah, hapana. Sio hiyo. Wapi za zero? Ah, uko sure?
Kama ni hizi, hizi ni kubwa.
Zero. Ah, ni kama ilikuwa ama ni hii?
Ni hiyo, ni hiyo eh. Ni hii.
Sawa. Haya, sasa hii
Sisi wote tumeanguka.
mimi ndio afadhali, lakini walisema $3 12 cents, mimi nilisema what, na hii ni $4 68 cents. Sasa weka hii.
Lakini unajua mwanaume yeye alinunua juzi.
Yeah?
Sasa mimi sijainunua, lazima angejua.
Umesikia vibaya?
Hapana, niko sawa.
Umesikia vibaya? Pole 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 pole. So Mama Jimmy, wewe unaonaje bei ya hii vitu, unaona itakuwa ngapi?
$92.
92. Mimi nitasema 120.
Sawa, wewe sema, wewe sikumanga naenda hapa kidogo.
Amenihepa, amenipea kazi. Shu. Chichukueko mkiti wa kuoneko.
Baba Jimmy ndio huyo anaenda kuweka.
Haya, sasa final wewe umeguess nini?
Sasa ndio huyo. Nilisema 102.
Mimi nikasema one what?
Mimi sijui.
Mimi nilisema 130.
Nilisema 102.
Hata inapita. Inapita hata naona, lakini acha nibaki kwa 130. Haya, mai. Ndio hii sasa unaweza shika hii.
Kitu
Haya, sasa sisi tumemaliza kuhesabu, ndio hii matokeo sasa. $123 na 4 cents. Sasa Mama Jimmy, nani amekuwa mshindi?
Wewe ulikuwa na ngapi?
Mimi nilisema 130. Nilisema itapita na nilikuwa wrong. Sasa mimi naye nimeanguka.
Mimi sasa ndio niko chini, mimi ni fair.
Wewe ulikuwa 102. Ah, hapana. Mimi ndio karibu. Tu sasa 130, hiyo ni $7 imekosea.
Lakini tuko wote katikati.
Wewe utajaribu kujishikilia mahali popote. Shika hii niweke vitu ndani. Mama Jimmy na haramu. Nataka kuwa mshindi. Basi ndio hii.
Basi.
Haya sasa. Wacha mimi ni deal na kulipia, alafu tuende. Bas, sasa tumelipa, tuwezi iba vitu. Kama unaweza iba Mama Jimmy.
Eh. Wanasema hivi.
Ende kwa gari. Mama Jimmy wangu mrembo, ona venye giza inashika. Unajua pia tuko tunaenda outing leo, kuna mahali napeleka Mama Jimmy. But hiyo nikidhani itakuwa video ngine. Sasa msubscribe. So tumeshukuru sana wote ambao wamewatch video. Naomba kumbuka tafadhali ku like, comment, share na zaidi ya yote subscribe. Tunapenda sana. Bye.
Bye.